Kusalimia katika jina la Yesu Kristo, na ninakusihi kama upo jirani na mtu mwingine, basi umkaribishe, mwambie sogea, tupate muda kidogo tujifunze maneno ya Mungu. Si vibaya kumwalika mtu mwingine, kwa sababu neno la Mungu ndiyo chakula cha roho, ndiyo chakula cha nafsi zetu. Kama ni kujibidiisha, basi yapaswa tujibidiishe katika kulila na kulimeza neno lake, ili neno lake linapojaa kwa wingi ndani yetu tunastahimilishwa, tunakuwa tumestawi, tunastawishwa, tunakuwa imara katika imani, tunajengwa. Na baada ya kujengwa kwenye msingi mzuri wa imani, basi matendo yetu yatadhihirisha ile nguvu inayokuwa ndani yetu. Kila mara nimekuwa nikisema, huwezi kutoa kitu ambacho huna, wala huwezi kutenda jambo ambalo hulijui ama ulifahamu, ila inahitaji kulifahamu kwanza hilo jambo, ili unapolitenda kuwe na mazingira ya ufanisi kulitimiza hilo jambo na likalete chachu nzuri ambayo haiharibu mazingira, bali inazidi kutengeneza. Sema haleluya. Kwa hiyo nikukaribishe tena katika siku ya leo, kitabu cha Mhubiri sura ile ya 9, tutaanza mstari wa 11. Mstari wa 11 anasema, nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo, wala si walio hodari washindao vitani, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wa ufahamu wapatao mali, wala wenye ustadi wapatao upendeleo. Lakini wakati na bahati huwapata wote. Lakini wakati na bahati huwapata wote. Lakini wakati na bahati huwapata wote. Time and chances happen for them all. Wakati na fursa hutupata wote. Maana mwanadamu naye hajui wakati wake, kama samaki wanaokamatwa katika nyumbu mbaya, na mfano wa ndege wanaonaswa mtegoni, kadhalika mwanadamu hunaswa katika wakati mbaya, unapoangukia kwa ghafla. Unaweza ukaandika fikiri mara mbili au think twice. Fikiri mara mbili ama think twice. Waza zaidi ya mara moja ili uweze kukaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Basi twende tena kitabu cha Mathayo ile 13 mstari wa 15. Maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, na kwa masikio yao hawasikii vyema, na macho yao wameyafumba, wasije wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka nikawaponya. Lakini heri macho yenu kwa kuwa yanaona, na masikio yenu kwa kuwa yanasikia. Kwa maana, mstari wa 17, kwa maana amin nawaambia, manabii wengi na wenye haki walitamani kuyaona mnayoyaona ninyi, wasiyaone, na kuyasikia mnayoyasikia ninyi, wasiyasikie. Basi ninyi sikilizeni mfano wa mpanzi. Kama nilivyosema pale mwanzo, ndugu mpendwa, katika jina la Yesu, tulisema tunajifunza juu ya kukumbushana kuwa macho, kuwa makini. Ndio maana tukatumia neno think twice. Ili mtu awe makini ni pale ambapo mawazo yake ameyaelekeza katika kuwaza vitu chanya. Umakini unakuwa ni zao la hatua ya kwanza, kwamba aliketi chini akatafakari. Unapojitafakari katika jambo lolote kwenye maisha, hupelekea msukumo wa maamuzi mazuri na uhakika wa matokeo mazuri kuwa mkubwa, kwa sababu hautakurupuka. Hata kwenye maisha yetu ya kawaida, kabla hujachukua hatua yoyote, tumekuwa kumbushwa na kukumbushana juu ya umakini na utulivu wa ndani kabla ya kufanya maamuzi yoyote. Labda ujiulize mwenyewe, huwa unafanya nini unapopokea taarifa fulani? Unapokea habari labda ni mbaya, habari ya kushtukiza, wanasema habari mpasuko, breaking news.
Umekaa unapokea taarifa ambayo ni ya kushtua, inaamsha hisia fulani. Inaweza ikawa ni habari njema ama ni habari mbaya au ni habari tu ya kawaida ambayo unaweza ukaisikia na ukaiweka pending kwamba nitaitafakari baadaye. Lakini nini kinatokea? Unachukua hatua gani unapopokea taarifa moja bila kujali ni ya hali gani, lakini ile hatua unayochukua ni ipi katika kuitafakari na kuchakata hiyo taarifa, na hasa kama inahusu ambayo ama inahitaji maamuzi fulani kutoka kwako, reaction, yani uchukue hatua ambayo itakuwa kama inajibu linaloendana na ile taarifa. Ni kitu cha ajabu sana unapomletea mtu taarifa njema alafu akaipuuzia, ama unapompelekea mtu taarifa ambayo inahitaji attention yake kwa haraka, lakini mtu huyo akaipokea alafu akaipuuza. Hata wewe ambaye ni mjumbe wa hiyo taarifa lazima utateseka kidogo kichwani kwamba huyu ndugu yangu nimempa taarifa hii, mbona haonyeshi kushtushwa? Mbona haimshtui chochote? Nini kinamfanya anaendelea kuwa comfortable kiasi hiki, tofauti na matarajio ambayo ilipaswa mtu huyo anyanyuke kwa haraka? Imetokea hata kwetu sisi ambao ni watu waliozaliwa kwa zao la imani, ambao ni wafuasi wa Yesu Kristo. Baada ya kuletewa taarifa nzuri za habari ya wokovu, wengi wetu tunampokea Yesu, lakini hatuendani na ukubwa wa ile taarifa ambayo tunakuwa tumeipokea. Hatuingii katika usambamba na uwanda wa kutekeleza ile taarifa jinsi inataka. Hatu operate, hatu function katika uharaka wa taarifa ile. Maana taarifa ya msalaba, ya wokovu, ya imani inamtaka kila aliyepokea taarifa hiyo ama aliyekuwa ndani kuwa agent, kuwa wakala wa taarifa hiyo kwa kuishi ile taarifa inavyosema, kwa kufuatisha mamlaka ile taarifa, kwa kutenda vile ile taarifa inataka kutenda, kwa sababu lengo ni kuwaokoa watu kwenye upofu. Lengo ni kuwatoa watu kwenye maswali yasiyo na majibu. Kwa maana nyingine, tunapeleka jawabu la ulimwengu ambalo ni Yesu Kristo, yeye ambaye alikuja hapa duniani akafa kwa ajili ya maisha ya kila mmoja. Kifo chake, mateso yake na kufufuka kwake vinatukumbusha ama kutuamsha kuwa makini sana, hasa katika nyakati za mwisho, kujua ilivyo namna vema ya kuendea na kuishi maisha ya wokovu. Inatukumbusha pia kusimama katika imani kwa jinsi ipasavyo, bila kusahau kwamba zipo jitihada za kuchukua katika kuenforce, kuweka mazingira ya nguvu ile ile iliyomfufua Yesu, ya nguvu ile ile aliyotuahidia Yesu, ya nguvu ile ile ya utendaji wa Roho wake Mtakatifu kuweza kutenda kazi ndani yetu. Lakini kama kanisa tunapokea taarifa hiyo na hatuitendei kazi, hatushtushwi na kitu tena. Imekuwa ni kawaida. Sasa hivi mtu anaamua aende kanisani ama asiende. Sasa hivi mtu anaamua aombe ama asiombe. Sasa hivi mtu anaamua amwimbie Bwana au asimwimbie. Sasa hivi mtu anaamua asaidie watu ama asisaidie. Yaani anafanya anachojisikia akiwa anasema mambo yote ni sawa, Yesu yuko enzini. Anasahau kwamba kuna wajibu wa kuufanya, na wajibu ulio mkubwa ni kuwa macho, kwa sababu nyakati tulizo nazo hazituruhusu tena kuzubaa ama kuzubaishwa ama kuangalia mambo mengine yasiyofaa. Ni nyakati za mwisho ambazo Yesu mwenyewe anajiandaa kurudi kulichukua kanisa lake. Kila dalili ambazo zilishasemwa kwenye maandiko nyingi zimeshatokea. Sasa hivi maasi yameongezeka, upendo wa watu umepoa, watu wamekuwa kupenda fedha na kujipenda wao wenyewe, watu wanajijali mambo yao wenyewe, watu wamejaa husuda, wamejaa mambo machafu. Ni moja ya evidences, proof, ni moja ya vishahidisho, ni moja ya vitu ambavyo vinadhihirisha kwamba hakika hizi ni siku za mwisho. Ashukuriwe Bwana, hata tunaweza kupata wakati kama huu kuweza kukumbushana yale mambo ya muhimu, ili tunapozipiga mbio hizi tusizipige mbio hizi kama watu ambao hawajui wanafanya nini, bali tuzipige mbio hizi tukiwa tunajua kwamba tayari Sisi ni washindi, na kwa kufanya hizo mbio ndio salama yetu, ndio uhakika wa imani yetu unakuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Ile uhakika wa ndani kwamba ninafanya kitu sahihi, the more unavyokimbia, unavyojiepusha na mambo mbalimbali, ule uhakika unakufanya kuwa nguzo imara, unaimarika katika Kristo Yesu. Na kupiga mbio inahusisha speed, kwa maana ya time. Speed, ukishataja speed ni muda, ni ile kasi. Kasi ni mwenendo wa kitu kinacho move, ni movement. Na movement hiyo unavyoiendea inahesabiwa kwa muda maalum. Na huo muda unapohesabiwa, tunaweza kufanya makadirio ama makisio kwamba hii speed, kwa spidi hii, kwa kasi hii, huyu mtu baada ya muda fulani atafika hatua fulani. Kwa spidi hii kali ama kwa spidi hii ndogo, kwa kasi ya namna hii, huyu mtu atashinda haya mashindano. Ama kwa kasi hii na spidi hii, huyu mtu hatofika mahali popote. Kwa hiyo kila ambacho unakitarajia tayari kipo mezani pako. Ndio maana Daudi anasema kwenye Zaburi ya 23, waandaa meza mbele yangu. Tafasiri ya watesi ni watu ambao wanashindania kile ulicho nacho. Kuna kitu umekamata na wao wanakitaka. Wanataka ule utashi wako umgeukie shetani. Automatic wanakuwa washindani wako. Ndio maana anasema waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, machoni pa wale wanaoshindana nami. Ili mwisho yote mmoja lazima ashinde. Na umewekewa meza ile option ili mwanadamu aweze kuchagua, awe makini katika maamuzi, afikiri zaidi ya mara moja kabla hajafanya uamuzi. Ndio maana nikasema think twice, fikiri zaidi ya mara moja, kwa sababu kila kitu tayari kimeshawekwa. Baada ya ujio wa Yesu Kristo, kujitoa kwake, aliacha enzi mbinguni, akavaa mwili, akaja duniani kwa miaka 3.5, akaifanya kazi yake kwa usahihi 100%, akafa, akafufuka, akaondoka, na akatuachia ahadi ya Roho Mtakatifu, na Roho akaja. Ina maana sasa hivi Roho huyo ndiye anayetusaidia kufanya maamuzi kwa usahihi, kwa sababu yeye ni mshauri mkuu, yeye ni msaidizi, yuko hapa kwa ajili ya kuendesha mawazo yetu, yupo kwa ajili ya kuhakikisha msukumo wa maamuzi yetu unalindwa, unalindwa ili uzidi kuwa imara. Ukiimarika, ile chachu ya uimara iwaambukize wengi. Ndiyo maana na ndiyo kazi yake Roho Mtakatifu. Yuko hapa kutunza kile ambacho Yesu amekianzisha na amekiweka ndani yako wewe kama muamini. Ndio maana nikasema pale mwanzo, ni ajabu sana, inashangaza unapokutana na muamini ambaye haishi kuendana na vile ambavyo anapaswa awe. Unapokutana na muamini ambaye ni mwepesi wa kukata tamaa, inashangaza kwamba huyu mtu anawakilisha nini? Kwa sababu yeye kama ni wa Yesu hapaswi kuwa mtu wa kukata tamaa. Yeye kama ni wa Yesu hapaswi kuwa mtu wa haraka kuona kama kitu hakiwezekani. Anapaswa kila anachokiona kimesimama mbele yake aseme hakiwezi kunizuia kulitimiza lile kusudi. Kama ni wewe, basi amua kwa bidii. Kama ni wewe, anza kufikiri zaidi ya mara moja. Jikague juu ya uamuzi wako kwamba je, uko sahihi ama tayari umetoka nje ya mstari. Ndio maana huyu mhubiri hapa tukija kusoma anatuambia kitu kizuri sana hapa mstari wa 11 kwamba wewe kama mshindani, anatukumbusha kwamba si wenye mbio washindao katika michezo. Yaani sio tu mbio peke yake zitakazokusaidia wewe ushinde kwenye michezo, wala si walio hodari washindanao vita peke yake, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wa ufahamu wapatao mali, wala wenye ustadi wapatao upendeleo, lakini wakati na bahati huwapata wote. Anachojaribu kusema hapa ni kitu kimoja, kwamba usifikiri kwamba wewe uko hai kwamba wengine hawako hai. Kila mtu yuko hai.
Watu wanakula chakula, watu wote wanafanya kazi, watu wanapata ujira wao kama wengine wanavyopata. Hata Mungu ni mwaminifu sana, huonyeshea mvua wenye haki na hata wale ambao si wenye haki. Maana Mungu ni wa wote, amependa ulimwengu huu, wana wote, vyote vilivyomo ni vyake na wote aliowaumba ni wa kwake. Kwa hiyo usije hata siku moja ukajiona kwamba wewe una ubora fulani wa ziada kwa nguvu zako peke yako. Ndicho anachotaka kuonyesha hapa kwamba kinachotakiwa kuwa, kinachomata hapo kwenye hili jambo ni wewe kuwa makini, kusoma alama za nyakati, kufikiri zaidi ya mara moja, kumshirikisha Roho Mtakatifu uliyempewa katika maamuzi yako yote ya maisha, na hasa mambo yanayohusu wokovu, mambo yanayohusu rohoni. Kwa sababu kwa kutumia akili zako peke yake utaanza kujiona kama wewe ni mshindani, una mbio nyingi. Kwa kutumia akili zako peke yako unaweza ukajiona kama wewe una hekima sana, una ufahamu mwingi, ndio maana umepata hizo mali. Kwa kutumia mtazamo wako kibinafsi unaweza ukaona labda ni bidii yako ya kuamka mapema asubuhi pengine ndio imekupa hicho chakula unachokula. Labda unaweza ukaona kwa kujilinda, unakunywa maji safi, unalala mahali pazuri, utasema labda ndio maana nina afya nzuri. Kumbe umeshatoka kwenye mstari. Si kwamba unavolala mahali pazuri ndio uhakika wa afya yako, hapana, ila wakati na bahati. Ametumia neno bahati, yani chance. Chance ni mlango wa ulio wazi ambao hutokea mara moja kwenye maisha ya mwanadamu, na mwanadamu huyo huwa hajui ni wakati upi, lakini akikaa katika msingi sahihi, ule msingi huwa unamuelekeza katika tafasiri wa usahihi na utayari wa wakati husika. Ina maana mlango unaofunguka, ile chance, opportunity inapokuja, hili neno bahati ni opportunity. Kwa sisi tuliookolewa kwa neema, tupo ndani ya wokovu, hatuishi kwa bahati, lakini imetumika neno bahati ili uelewe kwamba ni kitu kinatokea kipekee, kwa hali ya upekee, hakifanani na mwingine, lakini huwatokea wote, kila mmoja, na matokeo ya hicho kitu huja kipekee. Ndio maana anasema time and chances, wakati. Sasa wakati unautumia vipi? Ama wakati utauona vipi? Ili uone wakati huu anaozungumzia hapa, ni lazima uwe katika mawasiliano mazuri na Roho Mtakatifu. Lazima nguvu ya Roho Mtakatifu iwe dhahiri ndani yako, ili akufundishe na akupe ishara ya kila muda kutambua unapaswa ufanye nini. Kama ambavyo tumekuwa tukiamka asubuhi, unajua cha asubuhi cha kufanya ni kipi. Ikifika mchana, unajua mambo yapi ni yafanye wakati wa mchana. Na inapofika jioni, unasema jioni nifanye mambo yapi. Inapofika usiku, pia unajua kwamba nifanye kitu gani. Na kwa kawaida usiku mara nyingi watu wanapumzika, na anayepumzika ni yule ambaye amefanya kazi. Kazi ameifanya wakati gani? Mara nyingi kwa nature ya mwanadamu ni pale jua linapoangaza, kwa maana ya wakati wa asubuhi mpaka hiyo jioni, ni muda wa kuwajibika. Kwa hiyo kujibidiisha kwako, ule wajibu unapoufanya kama muamini wa safari yako ya imani, umakini, uadilifu katika kufikiri, uadilifu katika kutenda, uadilifu katika kujiongoza na kuenenda, kama ambavyo Daudi anasema waliongoza katika njia za haki. Na wewe ukiwa unajibidiisha katika njia za kimungu. Njia za haki ni njia za kimungu, kwa sababu mwanadamu bila ukombozi wa damu ya Yesu hana haki yoyote inayomtazamia. Ila ukombozi wa damu ya Yesu umetupatia nafasi ya ile haki ya Mungu kutuangazia sisi. Sema haleluya. Wewe umekombolewa kwa namna ya kipekee na hauitwi tena aliyatima, wala hauitwi kama mtu aliyekosa wazazi. No, ila umakini wako katika kujibidiisha na Roho Mtakatifu, mahusiano yako na Roho Mtakatifu yatakusogeza katika kujua alama za nyakati. Ikifika wakati unasema it is time to pray, ni wakati wa kuomba, ni wakati wa kwenda ibadani, ni wakati wa kumwimbia Bwana, ni wakati wa kusoma neno. Itakuja kama shauku, utasikia hamu ya neno la Mungu, utasikia hamu ya kumwimbia Bwana.
Utasikia hamu ya kujitenga, kukaa mbali na wanadamu kwa muda fulani, ili upate faragha na Mungu aliyekuumba. Hizo ndizo jinsi za kutrace wakati, sababu Roho Mtakatifu si mara zote anasema nawe kwa sauti. Ndio maana upaswi kukariri njia za Roho Mtakatifu anazozitumia kuzungumza na watoto wake. Kila mmoja anazungumza naye kibinafsi, na wengi ni ishara. Ataweka mazingira ambayo wewe kama mtoto wake utapaswa kuelewa anakwambia kitu gani. Utapaswa kutafasiri hicho kilichokuja kama fumbo kinakuja kwa msingi upi. Yeye atafunua kwamba ni wakati wa kufanya nini. Ukiusikia huo wakati, tii hicho unachokisikia, tii hayo mazingira. Kama ni wakati wa ibada, njoo ibadani. Kama ni wakati wa kuimba, mwimbie Bwana kikamilifu. Acha uvivu. Kama ni wakati wa kumtolea Mungu, toa kama ndio siku yako ya mwisho, ama toa kama ndio mara yako ya kwanza. Usitoe na kuficha kingine. Toa kikamilifu, kwa sababu mwanadamu hana anachomiliki kwa nguvu zake mwenyewe. Vyote tumevipata ni kwa neema ya Mungu. Ukiwa sensitive, ukiwa makini kwa kutambua alama za nyakati, basi itakupeleka kwenye hatua ya pili ya mlango wa fursa kukufungukia pale unapokuwa wewe. Maana yake nini? Mlango wa fursa utavutwa na usambamba wa wakati ambao Mungu amekuweka ama amekuwekea wewe uliyemwamini, na itakupasa wewe ambaye ni mwamini kujibidiisha kuwa hapo katika wakati husika, ili ile fursa ya wakati huo itakapoachiliwa katika mfumo wa neema ikukute wewe ukiwa pale mezani. Ni mbaya sana Mungu akuandalie kitu alafu usiwepo. Ni mbaya sana neema yake ifunguke, iachiliwe neema katika wimbo kubwa la mashahidi namna hii, nguvu za Mungu, alafu wewe usipate kitu. Itasikitisha sana. Ndio maana wakati ni wa kuusoma vizuri. Ndio maana inapaswa kufikiri zaidi ya mara moja, na hasa habari za mambo ya mbinguni. Usiwe comfortable na mazingira ulionayo. Epuka sana. Moja ya maadui wakubwa wa kushindania safari ya imani, adui mkubwa ni kiburi. Kuna watu huwa tunafika mahali tunajiona tumefika, kwamba inatosha. Kiburi, mtu anajaa kiburi, anajiamini kwamba yeye alivyo inatosha. Kuna watumishi wanajiamini kwamba nikisema neno ndio hivyo hivyo. Anaanza kujitenga na uwepo wa Mungu na utukufu wake, akiamini kwamba yeye amejitosheleza. Kwa kufanya hivyo, anafifiza uhusiano wake na Mungu. Roho Mtakatifu anajitenga mbali naye, sababu hakai kwenye kiburi. Ukishaanzisha kiburi tu, Roho Mtakatifu hawezi kukaa kwenye nyumba hiyo. Kwa hiyo tunakuta kuna watumishi wengi, kuna watu wengi wanajisema wameokoka, lakini kiburi kimewashusha, kimewatoa kwenye msingi, kimewatoa kwenye ile kusudi ambalo Baba aliliandaa kwa ajili ya maisha yao. Kiburi kimewafanya hawaendani na wakati husika. Wakati ukifika, wao wanakuwa nje ya wakati, wanakuwa nyuma ya wakati, hawaendi sambamba na time inavyosema, kwa kiburi kwamba mimi ndio nikifika ibada itaenda, hawawezi kupona mpaka mimi niseme, au pale nikifika mimi ndio ibada itaanza, ama nisipotoa mimi sadaka, ile kanisa hamna kitu, ama huyu jirani yangu bila mimi hapa hamna kitu. Mwanadamu ameumbiwa hivyo, ana hali ya kujisikia, kujiona yeye ni bora kuliko wengine. Sasa matendo kama hayo yanakuchelewesha. Ndio maana mhubiri anaandika namna hii kwamba watu wa ufahamu wapatao mali, wala wenye ustadi wapatao upendeleo, lakini wakati na bahati wapata wote. Wote tuna hii fursa, lakini utofauti wa fursa hizi ni matumizi yake. Utofauti wa hizi fursa ambazo tumepewa ni matokeo ambayo yatakuwa zao.
La nini tulifanya na hizo fursa? Kwa sababu wote tumepata neema ya kuishi. Hata wewe unayenisikia hapa sasa hivi uko hai, unaishi, unafanya maisha yako. You conduct your living. Your life is escalating. Unaendelea, unaishi. You are alive, uko hai. Lakini unafanya nini na uhai ulionao? Je, unafanya nini na wokovu uliopokea? Umeupokea kama kitu tu ukakiweka ndani, ama unautumia kulingana na wakati wa uhai wako? Yaani jinsi ulivyo hai ndio usambamba wa maisha yako ya wokovu, nao unapaswa uenende hivyo, ili siku inapofika utu huu ukafika mwisho, zao la ule utakatifu ulioishi hapa duniani litakutunza roho yako, utakuwa na yale maisha ya umilele ukiwa pembeni ya Mungu Baba, katika jina la Yesu. Hata mimi natamani niwe hivyo. Mungu anitenge mbali na kujisikia, anitenge mbali na majivuno, atutenge mbali na kila namna ya kujiona kwamba sisi tumejitosheleza, ili wakati na bahati tuvitumie vizuri, maana hizo ni principle za mtu kuweza kufanikiwa. Hakuna mtu anafanikiwa nje ya hivi vitu viwili, time and chance, wakati na bahati. Tumesoma hapa Mhubiri 9:11, wakati na bahati. Principles za mtu anayefanikiwa, na hizi ni principle, ni kanuni ambazo mtu yeyote akizitumia anatoboa. Ndio maana umekuwa unajiuliza, mbona kuna watu hata hawaombi, hawafanyi nini, na kuna baadhi ya vitu wanafanikiwa. Kanuni ya mafanikio ni moja tu. Ni kanuni ambayo iko wazi. Haijitengi, haichagui mtu yuko kwenye nini ama nini. Ukiambatana na kanuni za kufanikiwa, unafanikiwa. Ndio maana tumekuwa tukiwaomba, tukiwasihi watu na kuwafundisha wakae vizuri katika utimamu wa fikra zao, ili maamuzi ya maisha yao yazidi kuang'arisha. Maana pia kwa utashi uliopewa, kama ukiutumia vizuri kwa kujibidiisha, kuishi maisha masafi, kufuata utaratibu wa mwenendo wa maisha yetu, utafanikiwa tu. Hizo ni kanuni ambazo ni universal. Bwana Yesu asifiwe. Jibidiishe sana katika kuzitumia, ndipo utakuwa unaenda katika usambamba ambao tunauzungumzia, wakati na bahati, time and chance. Ndipo tuje sasa kwenye hii bahati ama opportunity. Nimesema pale mwanzo opportunity, ninatumia neno fursa. Fursa ni mlango ulio wazi ambao hutokea ama humtokea mtu ukiwa una ambatano la kusudi ama jawabu lililobebwa katika mlango huo, kwamba itambidi huyo ambaye fursa imemtokea aichangamkie, awajibike nayo ili ivute majawabu na kupandishwa daraja. Na fursa humpata mwanadamu katika utayari wa mazingira yake. Mazingira ni ule ustahimilivu, umadhubuti, utulivu wa ndani wa nafsi yake, uimara katika msingi wa misimamo ya maisha yake, ambayo itamsababisha kila kinachomtokea aambatane nacho. Hapa ndipo wapendwa wengi tunaanguka. Tunapitwa na kila fursa zinazotokea. Ikitokea adui wa fursa anakuja, yule hofu anakutafsiria vingine, anakwambia hii fursa sio ya kwako, hii kwanza, hii sio ya kwako. Anakutoa kwenye lile lengo, unajikuta fursa fulani imekupita wakati ambao ulipaswa kuichangamkia ikupeleke hatua nyingine. Kumekuwa na fursa nyingi hata katika ibada zetu za kujibidiisha. Tunawaambia watu waje kanisani, waje kumuomba Mungu, wapate muda binafsi wa Mungu kusemezana nao, wasitegemee kuombewa peke yake, bali wajibidiishe kwa kutamani kumuishia Mungu kibinafsi, watengeneze mahusiano na Mungu ili viwango vyao vya hekima na maarifa viongezeke. Na hakuna hekima ya miujiza. Lazima ujibidiishe katika kusoma neno la Mungu, maana huko Ndio hazina iliyofichwa ya maarifa na hekima. Huko ndio kutakusaidia kujua hii fursa inapokutokea, unapotokewa na mlango ulio wazi, uingie vipi? Uingie na nini? Unapeleka nini kwenye hiyo fursa? Unapeleka jambo gani kwenye hiyo fursa? Unaingia na nini mkononi mwako? Musa akaulizwa, una nini mkononi? Akasema ninayo fimbo. Mungu akamwambia very good, hiyo fimbo ndio itatumia kama ishara ya mamlaka. Tupa chini hiyo fimbo. Tupa fimbo chini, ikawa nyoka. Inua hiyo fimbo, anainua ikawa mti tena. Una nini mkononi? Yesu katika wale makutano watu zaidi ya 5,000 anawaambia wameshikwa na njaa, anawaambia mna nini? Wanasema tuna mikate mitano na samaki wawili. Ndiyo ilikuwa kianzio walichokuwa nacho. Ile mikate mitano ikawa kama ufunguo, na siku zote ufunguo huwa ni kakitu kadogo, lakini kanafungua lango la mji, kanafungua jengo hata kama ni la ghorofa ngapi. Ka ufunguo kadogo hivi kana mamlaka ya kufungua vitu vikubwa. Lakini sisi wapendwa, kale ka ufunguo tunakaona hakana chochote. Tunapima fursa kwa jinsi ilivyo. Ameleta furaha, hamna kitu. Leo si juma ngapi? Si Jumatano tu. Si Ijumaa. Si mtumishi yule yule anasemaga kila siku. Kumbe kale kaneno kamoja ungekachukua vizuri, kange maximize your ability, kangekuza ufahamu wako na uwezo wako wa kufikiri, afu ingesukuma kwenye maamuzi ya kujibidiisha katika kufungua malango na majibu ya maisha yako yakapatikana. Usidharau mwanzo mdogo. Anzia mahali, anzia mahali, na uwe macho wakati wote. Linda ulichopewa, linda wokovu wako, linda imani yako, linda maisha yako ya rohoni, linda maisha yako ya maombi, linda maisha yako ya kusoma neno, linda maisha yako ya kuzungumza na Mungu, linda maisha yako ya kutafakari hekaluni mwake, linda maisha yako ya kusikiliza, kukaa na kusikiliza, linda maisha yako ya kusemezana, uje na hoja mbele za Mungu. Hiyo ni tabia, ni attitude ambayo kama muamini unatakiwa uidevelop. Na kufeli kufanya hivyo itapelekea huu mlango wa fursa utakaa wazi na we huoni. Utakaa wazi huu mlango, we hutaki kuingia. Utakaa wazi huu mlango, wanakushawishi watu twende, unasema siendi, sio wa kwangu. Unapigwa upofu, unapofushwa, unakuwa huoni nyakati. Na kwa kutokuziona hizo nyakati, ile mali iliyokuwa ya kwako watu wameichukua. Waza wewe mwenyewe umepoteza vitu vingapi? Ni ndoto ngapi wewe unaota? Kuna watu wanaota kabisa, wanaota ni viongozi wakubwa. Kuna watu wanaota ni wafanyabiashara wakubwa. Kuna watu wanaota wamesafiri kwenye manchi makubwa, hata hawawezi kuyataja majina ya manchi. Na wapo Tanzania, wako hapa Dar es Salaam ama wapo huko mikoani. Lakini anaota, anaona amekaa katikati ya watu, hata ngozi sio kama hizi, ngozi nyeupe. Amekaa na watu wenye hekima, ameketishwa na wakuu katika ndoto, anaonyeshwa vitu vikubwa. Lakini akiamka mtu huyo anapofushwa ule uelewa wake, anapotezwa, wanamtoa kwenye network kwa kumwambia hiyo ilikuwa ni ndoto tu, labda ulilala umeshiba sana, wewe ni wakuota unafanya biashara kubwa, wewe unaweza kusafiri, wewe utapanda ndege. Kumbe ule ulikuwa ni utu wa ndani unazungumza, na ilikuwa ni utu wa ndani ambao una enforce mazingira ya fursa kufunguka kwa huyo mtu aweze kufanikiwa. Lakini alipoamka katika utimamu wake, akaifukuza ile fursa kwa kuneglect that chance, akaneglect utukufu wa ule wakati, akaidharau ile ndoto, akaibeza, akasema ulikuwa ni uchovu tu wa usiku. Sasa mimi nikuulize, mbona ukiota unakimbizwa na wachawi, ukiota umeibiwa si nyota yako, si umefanywa, mbona wewe unaamini kwa haraka? Kwa nini usianze kubadilisha mtazamo ukaamini pia? Na ukiota kwamba wewe ni mtu mkubwa, ukiota wewe ni wa juu na sio wa chini, ukiota kwamba wewe ni kichwa na sio mkia, ukijiona kwamba wewe ni mtu wa mbele wa kwanza na sio wa mwisho, kwa nini tunakuwa na ugumu? Na ugumu ndio unaturudisha chini kama waamini kila mara.
Bwana anazungumza nasi kwa ndoto, kwa maono, kwa mitazamo mbalimbali ili kutuamsha uwezo wetu wa kufikiri. Lakini tunabeza hizo nyakati. Ndio unakuta mtu ameota amerogwa, yani ameshaamini kabisa amerogwa. Kwenye ndoto akiamka sema, Mungu wangu, nimekwisha mimi, wameshaniweza. Nimeona sasa amenipiga kichwani. Nimeona sasa amenivuta mdomo, sio amefanya nini? Mtumishi niambie, maana hichi kitu ni nini? Na mtumishi atakutafsiria, atakwambia umeibiwa. Na wewe umeshaamini. Sasa badilisha ule mtazamo. Maana huo mwili wa ndani wako, ule utu wako wa ndani, unapaswa ujibidiishe katika mambo yaliyo safi. Uyaamini na mambo positive kwa kiwango kile kile ambacho umekuwa ukiamini ukiota umerogwa. Basi geuza huo mtazamo, na siku ukiota wewe umefanikiwa, amini ile ndoto. Ukiiamini unafungua mlango, unajisogeza katika time ile season, majira ya mafanikio yako. Ukishajisogeza kwenye majira, unajisogeza kupitia kale ka ufunguo ambako ni kandoto, ka ufunguo kadogo kana kusogeza kwenye kufungua ile imani kubwa ya kile ulichokiona zaidi ya hiyo ndoto. Ndio maana kinatimia. Ukiamini inakuwa. Ndio maana Bwana Yesu akawaambia wanafunzi, mngekuwa na imani ndogo kama chembe ya haradali, mngewaambia mlima ng'oka jitupe baharini, na ungewatii. Alichokuwa anakizungumzia pale ni mamlaka ya utashi wa maamuzi, msukumo wa ndani kuamini kila neno linalotoka kinywani mwako ukiwa katika msimamo sahihi. Ndio maana wenzetu wanaweza hata wa imani ambazo ni potofu. Mtu anatamka jambo akiwa anaamini kwamba anayo hiyo mamlaka ya kuzuia, na kweli anakuzuia mpaka wewe ambaye umeokoka unazuiwa. Ona ilivyo ajabu. Wakati na wewe una mamlaka makubwa kuliko ya kwake, lakini wewe hautumii hii fursa ambayo mhubiri ameandika hapa kwamba time and chances happen for them all. Wakati na bahati, mlango wa fursa hautumii. Kwa hiyo kuna vitu vinakupita kwa sababu umepuuzia mlango wa fursa. Mali inakuwa kwako unanyang'anywa, mtu anakuambia hii ninaichukua, na kweli anaichukua. Sababu wewe unasema hii ni ya kwangu, unaenda unalala. Mwenzio anakesha, anatamka, anahitaji huo uwanja ulionao, anataja hiyo nyumba ulionao, anataja hao watoto waharibikiwe, anataja, anaisemea vibaya biashara yako ianguke, anakutaja, anataja hicho cheo kikuondokee, unyang'anywe hicho cheo, anataja huo uzao, hiyo mimba ulioibeba, huo ujauzito uharibike, anataja hiyo afya ulionao iondoke, uanze kupata magonjwa, anakusukumia vitu usiku kucha. Lakini wewe ulisema mimi bwana nipo, ukaenda kulala. Wewe umelala, mwenzio anasukuma maneno, anatupa mishale mikali, inakukuta wewe umelala na huna ulinzi. Huna ulinzi. Na ndio Wakristo wengi tulionao sasa. Ni Wakristo ambao hawako macho, hawana umakini katika msingi wa imani zao. Ni rahisi kuwapiga, na ukiwapiga ni rahisi wakaanguka. Lakini mwenye imani ni tofauti. Unaweza ukampiga kweli, lakini kumwangusha hawezi kuangushwa. Mtu aliyesimama kwenye imani hata akipigwa anasimama tena. Hebu kama wewe ni mtu mwenye msingi wa msimamo, sema ni mimi, hata nikipigwa sitaanguka, nitasimama. Lakini njoo kwa yule mtu anayekata tamaa, pigo moja tu anaacha na imani, anasema basi siamini tena, Mungu anipendi, kama ndio wokovu basi siwezi, hapa hamna upendo, na hama hawa watu hawanipendi. Anaanza kujipa tafasiri zake yeye. Kumbe angetulia katika kujibidisha, asingekuwa na mtazamo kama huo. Sema nakataa kwa jina la Yesu kuwa na mitazamo hasi peke yake. Kila nitakachokiota, kila nitakaloliona likawe la kwangu. Kila jema nitakaloliona kwenye upeo wa macho yangu ama kwenye upeo wa fikra zangu likawe la kwangu. Manake Bwana akupeleke, akusogeze, ujibidiishe katika kwenda kwenye mwito mwema katika eneo lako la maono, eneo lako la uwezo, ile ability potential ulionayo, katika eneo lako la nguvu kazi ulionayo, ya vile vipaumbele, katika eneo lako la asili ya chanzo cha kazi zako.
Kama ni una profession fulani, ndicho ninachokizungumzia. Tumia hiyo kazi vizuri. Soma alama za nyakati. Hakikisha kila unachokifanya kinaleta matokeo. Usifanye kitu ambacho hakina matokeo. Yesu alifanya kazi miaka 3.5. Matokeo ya ile kazi ndio sisi, ndio mimi na wewe mpaka leo tumefikiwa na Injili. Mitume wakapokea mwito ule ule, wakatembea mataifa na mataifa mpaka sisi tumeweza kufikiwa. Haikuwa rahisi. Yale ni matokeo ya kazi walioifanya. Yale ni matokeo ya wao kujibidiisha katika msukumo wa imani. Walitambua kitu kimoja, time and chances. Walikaa kwenye muda wao wa kazi, yani uhai walionao, ile time, their season. Waligundua ndio season yao ya kufanya vitu vikubwa, na wakaenda kwenye hatua ya pili wakiwa na msimamo huo. Ule mlango wa fursa ya utumishi wao wa assignment waliokuwa wameachiwa na msukumo wa ndani wa Roho Mtakatifu uliwasukuma kufanya vitu vikubwa, wakaviamini na viliwatokea. Kwa hiyo tunayo kazi kubwa sana ya kuamua leo kujibidiisha kwa upya kwenye kila unalolifanya. Hakikisha unaweka vizuri msingi na mapatano yako kati ya hiyo imani ulionayo na mwanzilishi wa hiyo imani. Lazima kuwe na mahusiano, lazima kuwe na mawasiliano, lazima kuwe na connection, muunganiko, lazima kuwe na acceptance, kubaliko, yani kukubaliwa kile ambacho unakifanya. Kuwa kama Daudi, kabla hata hajajiengage kwenye vita aina yote, Daudi anamuuliza Bwana, je, niwafuate? Niende? Siku moja amerudi akiwa kule Ziklag, amerudi anakuta eneo lao lote wamepigwa, mali zimeondoka, hadi wake zake wameondolewa. Amekuta huzuni tupu. Anaenda kumuuliza Bwana, anambia Bwana, nikiwafuata nitawapata? Bwana anamwambia nenda, niko pamoja nawe, mkono wangu uko juu yako. Kupata lile acceptance ni hakikisho la kibali cha juu, favor, ambayo ikiwa juu yako inakuruhusu mazingira ya kiulinzi kuweza kufanya vitu visivyo vya kawaida kama vya kawaida. Yaani haitakuwa ajabu kwako kutamka vitu vikubwa. Watu wakawa wanashangaa, mbona anatamka vitu vikubwa kwa wepesi? Kwako ni maisha yako. Wewe unaishi vitu vikubwa, hauwazi mambo ya chini. Kwa hiyo utatofautishwa na watu wengine kwamba huyu mbona akiongea anaongea vitu vikubwa. Tukimtazama jinsi alivyo na maneno anayoyasema, ona anataja magorofa, ona anataja magari, ona anataja manchi, anataja mandege, anataja hivi na vile, anataja currencies, fedha mbalimbali, aina za fedha mbalimbali duniani, anataja forex, anataja vitu vikubwa vya mambo ya uchumi. Mbona tukimtazama afanani? Anataja utu wake wa ndani, anatumia mamlaka aliyoweka ndani yake, anatumia nguvu ya ufufuo na uzima inayosukuma ule utu wa ndani kuumba vitu vikubwa na kufanya utimilifu. Sema haleluya. Ndivyo inavyokuwa. Ukikaa katika msingi, hakuna kisichowezekana. Utaamuru milima ing'oke na itaondoka, tena hata bila kuitazama. Maana sio kila kitu hadi ukitazama. Vingine acha vitokee tu, acha tu vitokee. Wewe kikaa katika kulinda wakati na bahati, yani mlango wa wazi, opportunity. Usipitwe na wakati. Jitahidi sana. Be your own version of fashion. Yani wewe mwenyewe uwe fashion inayoongoza fashion zingine. Kisitokee kitu nje ya wewe. Maana yake wewe ndio uanzishe hizo fashion. Kila siku wanawaambia watu kuwa mstari wa mbele. Kama kuna aina ya miujiza unataka kuiona, wewe ndio uwe wa kwanza kuifanya hiyo miujiza. Na wewe si umempokea Yesu? Na wewe si mtoto wa Mungu? Neno si lile lile. Anza kuamrisha ile nguvu ya neno iliyo ndani yako ifanye miujiza. Maana sio wewe, ni nguvu ya neno la Mungu ambalo umelisoma, ukalipokea, ukaliamini, ukaliona katika muda husika kwamba ni neno langu, ninapaswa kulitumia ili niishi. Sasa kwa kuwa ninaishi hili neno, ninaanza kulitamka, ninaanza kulikiri, ninaanza kuliamrisha lifanye kile ambacho nimekisoma kitokee katika uhalisia. Ukifika hiyo level, all things are possible.
Sky is the limit. Hii dunia hatujaipewa nusu, tumepewa yote na milki zake. Lakini angalia, milki zote tumeziacha. Milki zote tumeziacha. Saa zingine ufinyo wa maarifa umetuponza. Watu tumeacha hata kufanya kuwaza mambo makubwa kwa kuogopa labda pengine tukiwaza mambo makubwa tunamuasi Mungu. Kumbe ni ujinga, ni ufinyo wa mawazo. Kwa hiyo unakuta mtu anafikiri akifanya vitu vidogo vidogo ndio yuko sawa, kwamba tuliambiwa hapa duniani tunapita, kwa hiyo sitaki kuwekeza sana ama sitaki kuwa na kufanya vitu vikubwa sana, maana hapa ninapita tu. Hakuwa na maana hiyo. Umewekwa umiliki. Tena renki ya mtu ambaye ni believer, muamini, ni renki ya mamlaka ya juu juu ya falme zote na mamlaka zote za hapa duniani na kuzimu. Unao mamlaka ya utiisho wa kuamrisha kitu na kikawa. Sasa ili kiwe, lazima wewe mstari wa mbele, wakati usikupite. Tumesoma hapa na leo sijataka kutoka hapa ili hapa hapa, wakati usitupite, sababu wengi tumepitwa na wakati. Unasimama na ujumbe ambao umepitwa na wakati, unasimama na misimamo ambayo imepitwa na wakati, haifanyi kazi tena. Watu wako digital, wewe umeng'ang'ania analog. Unaongea maneno ya zamani, maelezo ya zamani ambayo hayasaidii. Huwezi kuchange kesho yako kwa kutumia historia iliyopita. Tumia wakati huu wa sasa kuitengeneza hiyo kesho. Yaani kesho itengeneze leo, sasa hivi unaponisikia, kama unataka kweli maendeleo na mafanikio. Ndio maana tunasema ukisha kufa hakuna kuokoka. Kuokoka ni hapa duniani. Ishi maisha matakatifu wakati wa huu muda anaosema kwamba time and chances happen for them all. Wakati na bahati huwapata wote. Sasa we tumia huo wakati vizuri. Tumia muda wa uhai wako, wa umri wako, wa ujuzi wako, wa yote uliyoyapata, wa yote unayoyafanya, mambo uliyoyasomea, mambo unayotendea kazi, maisha unayoyaishi. Tumia muda vizuri. Mazao ya huu muda ndio yatafungua, yataforce opportunities, fursa nyingine kukufungukia. Ukisimama mahali sahihi, utapatwa na vitu sahihi. Hata majaribu, hata maovu. Uovu ni roho, ni spirits, na huwa zina macho, zinaona. Kabla hazijamwataki mtu, zinapima uwezo wake, zinapima mamlaka yake katika imani, zinapima renki yako katika mambo ya rohoni, una cheo cha namna gani, zinapima size yako. Kama ambavyo mabondia huwa wanaenda kupimwa uzito, kama ni paundi 100 anakuwa anashindana na mtu mwenye paundi 100 mwenzake ama wa zaidi yake na sio chini yake. Na uovu kabla haujakujia kipimo kwenye uzani huwa mnapima. Sasa jitahidi kwenye ule uzani wewe uogopwe. Kama hauogopwi, basi wewe bado ni mwepesi, chochote kinaweza kufanyika kutokea. Lazima uwe na utiisho. Utiisho ni mamlaka ya kiungu ya ambayo yanatokana na neno la Mungu kufanyika halisi ndani ya moyo wako na maisha yako. Ikiwa hivyo, wewe unatisha, mwili wako ni miale ya moto, yani inatoka moto. Uovu ukijipanga, ukisimama unasema, hatumuwezi, hatumuwezi. Kila ikijipanga uovu, hatumuwezi. Kila ukirusha mshale, mshale unapinda wenyewe, unakata kona, unarudi ulikotoka kwa jina la Yesu. Wakituma jiwe linakwenda, jiwe linapaa, linageuka, linarudi lilipotokea. Wakituma moto, wanakuta moto wa moto, Roho Mtakatifu mwenyewe, moto unalamba. Ndio utisho wa maisha ya mtu ambaye yuko macho. Lazima ufikiri zaidi ya mara moja juu ya ustawi wako wa maisha ya rohoni. Lazima uwaze kikamilifu, unasimama nafasi ipi? Sijakusomea mistari mingi makusudi ili uelewe. Nataka uelewe kila neno lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Tumekaa sana katika kuamini mambo ambayo ni hasi, mambo ya uovu, ya uchafu. Tumeamini sana kusemewa na kunenewa mabaya kuliko kubarikiwa. Yaani mtu hauamini ubarikiwe. Ukimwambia Mungu akubariki, anaona kama hiyo ni kawaida.
Mwambie amelaaniwa, uone anavyosimama. Mimi nimelaaniwa, anatachamaa. Kwa nini usitachamae katika kupokea baraka za Mungu zitokazo juu? Kwa nini usisome neno la Mungu kama kichaa? Unasoma neno, unapokea, unalamba, unavuta harufu ya mstari mstari, neno kwa neno, ukurasa kwa ukurasa, unaimeza hiyo habari, unaikubali hilo neno, unamnywa huyo roho, unakunywa damu ya Yesu, unalipokea neno lake kwa ustadi wa ndani, mpaka unakuwa illuminated, unafanana na yeye kama alivyo, na wewe unakuwa hivyo. Hizo ndio tabia za kuwa macho. Uovu ukisimama, wakijipima kwenye mzani na wewe, wanasema hili jamaa tuliwezi. Natamani kila mmoja wetu awe hivyo. Tisha katika mamlaka ya kiroho. Lazima utishe. Wewe ni jitu, ni giant. Komaa, uwe mkubwa, kuwa katika imani. Usiwe mtoto wa muda wote, ukanyweshwa maziwa kama mtoto mdogo. Anza kula mifupa, anza kula nyama, tafuna ili ujae nguvu. Kila hatua unayoipitia inakuachia ukomavu kwenye maisha yako. Lakini ukikaa hapo ulipo ukajiona kwamba wewe ni wa kukaa tu chini kwenye kiti kanisani, ama ni wa kubeba wokovu kuweka kwenye mkoba peke yake, hautazaa chochote cha ajabu. Kwa hiyo wewe hautishi. Hautishi. Wakikutazama kwenye darubini za kigiza wanaona wewe unaingilika tu. Hautishi, unaingilika kirahisi tu. Lakini kuwa kama ufananisho kama ule mlima Sayuni ambao hautikisiki, wakaa milele. Lazima utishe katika ulimwengu wa roho. Ni kwa kuwa makini na kusoma alama za nyakati. Nyakati tulizonazo ni za mwisho. Inatupaswa tubadilike sana mitazamo yetu. Tupo nyakati za mwisho kabisa. Tupo kwenye nyakati ambazo ni zinatisha, za hatari. Kweli imefichwa, uongo umepakwa rangi ya kweli. Kwa hiyo unaletwa uongo katika vazi la kweli. Na wale wana wa nuru waliopaswa kuijua kweli halisi, nao wametekwa kwenye mlango wa kweli uongo uliopakwa rangi ya kweli. Na wenyewe unawakuta wamepanga mstari, wanajazwa mapepo wakidhani wana mapepo. Kumbe mamlaka iliyoko ndani yao ilikuwa ina nguvu ya kutosha kufukuza hao mapepo ambayo wao wameyapa vichwa vyao yawawekee mikono. Wana wa nuru wanaongozwa na wana wa giza. Wana wa giza wamekuwa watawala. Wana wa giza wamekuwa watawala. Wana wa giza wanaamulia ibada za wana wa nuru waziendeshe vipi. Wana wa giza wanaamuru nyimbo zipi ziimbwe kanisani, ndio wanaotengeneza. Wana wa giza ndio wanaoziuza, wanazisambaza hizo kazi. Wana wa giza ndio wanaotengeneza vifaa. Wana wa giza ndio wanaotengeneza mapambo mpaka ya kanisa. Na wana wa nuru wanakwenda kuyanunua yale mapambo. Wanakwenda kupiga hodi kwa mikono wameshika hivi, tunaomba mtuwezeshe ama mtusaidie kitu fulani. Mwana wa nuru anakwenda gizani kwenda kuomba taa. Sijui ni taa ya aina gani. Mungu alisaidie kanisa lake. Mwaka huu ikawe mwisho kwenye maisha yako. Amua kwa dhati ya moyo wako kwamba utasimama mahali ambapo unapaswa kuwa kwa uaminifu, ili usiangushwe, ili usitapeliwe, ili usiibiwe, ili usichinjwe, ili usiharibu, ili usiuawe imani yako na utu wako wa ndani. Maana ndiyo malengo ya Ibilisi. Mwivi haji ili aiue, achinje na haribu. Anakuja kuharibu, aibe. Anakuja kuiba kisichokuwa chake. Kuna kitu anakitaka kipo ndani yako. Uthamani wako, yani ule utu wako, uthamani wako, ile hatima njema, your destiny, perfect destiny in salvation. Ile imani yako ndio anaitaka yeye, anataka kuiba. Maana ukichomoa ile kwa mwanadamu ni box tu linatembea, hajui anakoenda, hajui alipo, wala hajui alikotoka. Lakini sisi ambao ni mbegu njema ya wokovu, isiwe hivyo katika jina la Yesu. Kataa. Ndio maana mstari wa 12 huyo Mhubiri 9 anasema, maana mwanadamu naye hajui wakati wake, kama samaki wanaokamatwa katika nyavu mbaya, na mfano wa ndege Naswa mtegoni. Kadhalika wanadamu hunaswa katika wakati mbaya, nao hunaswa katika wakati mbaya, katika wakati wa majaribu, katika mkwamo, katika changamoto, katika kushindwa, katika kukata tamaa, katika uhitaji, katika mapungufu. Mwanadamu naye ananaswa, ni rahisi kumpata. Ukimuhonga unampata, ukimshawishi kidogo unampata, kwa sababu ya mahitaji aliyokuwa nayo. Sasa vuka juu ya mahitaji ulionayo, jione kama wewe uko juu ya kila kitu kama Kristo alivyo juu, ili hata unapopita kwenye maji, unapopita kwenye gharika, unasema Bwana, najua tupo wote. Uwe kama Shadrach, Meshach na Abednego, walijiandaa kutupwa kwenye ule moto. Wanamwambia mfalme, mfalme, yani sisi hatuna hata neno na wewe, wala usijiongeze, yani usijibidishe katika kutushawishi. Waambie watueleze kabisa, kama leo ni kufa basi tufe, lakini tunajua atatuokoa na huo moto, na hata asipotuokoa yote sawa. Sema kama Ayubu anasema, mtetezi wangu yu hai, anaishi. Najua mtetezi wangu yu hai. Kuwa kama Paulo anasema, si mimi ninayeishi bali Kristo ndani yangu. Lazima ujikane nafsi yako kikamilifu, uchukue maamuzi ya ndani ya dhati kwamba umeamua kusimama kweli kweli. Yesu hakuleta kanisa la watu kuwa ni mizigo, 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 mizigo. Ameshasema tua hiyo mizigo. Ukishashusha hiyo mizigo, simama kama shujaa, songa mbele, kafanye vitu vikubwa kama Kristo alivyofanya. Vile alivyo ndio na wewe uwe. Yale aliyoyatenda kafanya na zaidi, maana yeye mwenyewe alisema ukimwamini utafanya na zaidi ya haya. Hakuna limit. Hakuna limit. Maana haufanyi kwa uwezo wako, unawezeshwa na Roho Mtakatifu aliyeachwa na Yesu hapa duniani. Swali, unaye Roho Mtakatifu ndani yako? Anafanya kazi ndani yako? Sababu kama hafanyi kazi ndani yako, ina maana hayupo. Sababu huwezi kunishawishi wala huwezi kumshawishi Roho Mtakatifu kwamba awe ndani yako alafu asifanye kazi. Hakuna hicho kitu. Hakuna. Roho Mtakatifu akiingia kwenye maisha ya mtu, huyo mtu anabadilika. Lifestyle lazima ibadilike, mitazamo lazima ibadilike. Nini kinabadilisha? Anapata uhakikisho. Kuna mahali pa fact checking, kuna mahali pa cross checking, kuna mahali pa kuhakikiwa kila anachotaka kukiamua, kila anachotaka kukiwaza, kila anachotaka kukifanya, kabla hajakifanya. Kazi ya yule Roho yuko pale kuhakikisha mafaili yako sawa sawa. Huyo mtu akisimama, no mistake. Kila atakalolifanya litafanikiwa, kwa sababu ana nguvu ya uhakikisho na uthibitisho. Ndio unayohitaji. Na ndio kazi ya Roho Mtakatifu. Yupo kulinda agano ambalo Yesu amelianzisha ndani yako. Sasa hilo agano kama lipo, likiwepo hilo agano, linamvuta Roho Mtakatifu. Akija Roho Mtakatifu anaanza kazi moja kwa moja. Sasa umsikilize. Lazima umsikilize sawa sawa. Na kama upo hujampokea Roho Mtakatifu, anza kumkaribisha. Na Roho Mtakatifu hakaribishwi kusema Roho na kukaribisha peke yake. Kuna vitu vinachochea nguvu ya Roho Mtakatifu kuanza kudhihirika ndani, ule uwepo wake. Na hivyo vitu ni neno la Mungu. Ile shauku ikitengenezwa ndani ya kutamani neno la Mungu, inafananishwa na mtu mwenye njaa ama mwenye kiu, anatamani kunywa maji. Huyo mtu hata ukimpa soda kama ana kiu, soda haikati kiu. Ndio uwe wewe. Kuwa kama mtu mwenye kiu, anataka anywe maji. Full stop. Unasema ninataka Isome neno la Mungu. Na unalisoma neno la Mungu kwa bidii kubwa. Unalisoma neno la Mungu kwa njaa, kwa hamasa ya hali ya juu, kwa utulivu wa ndani, kwa sababu kila neno ndio uhai wako, ndio uzima wako. Sasa ukifika kwenye hiyo hatua ya kulipokea neno la Mungu kama mtoto mdogo, yaani unaamini kama lilivyo, ndipo existence ya Roho Mtakatifu automatic itatokea, sababu siku zote hujidhihirisha kulithibitisha neno lake kwa kila anayemwamini. Roho Mtakatifu hakai kwa mtu ambaye haja enforce neno la Mungu. Neno la Mungu ndio litaleta ile charge ya uwepo wa Roho Mtakatifu na utendaji kazi wake. Neno la Mungu ndio linaamsha wema na fadhili vinakuwepo. Neno la Mungu ndio linaita mamlaka ya malaika kukuitikia wewe kwenye kile unachokitaka. Mpokee huyo ili uondokane na utumwa. Utumwa wa fikra ndio umetufanya kuwa Wakristo masikini, Wakristo waliosongwa na mashida ya maisha. Ni utumwa wa kifikra. Unawaza nini? Unawaza mara ngapi? Unawaza vitu gani? Vinakusaidia nini? Lazima ujichunguze. Tengeneza mfumo maalum wa kujichunguza maamuzi yako na matokeo yake kila wakati. Kaa chini, jitafakari sana. Angalia umeamua nini mwaka huu. Angalia mwaka jana uliamua nini, na ilipofika Disemba nini kilitokea kwenye haya maamuzi yako. Kama bado umekaa vile vile, achana na hicho kitu, sio sahihi. Ingia kikweli kweli kwa ufanisi. Wote wanaoacha alama katika ulimwengu huu ni watu ambao waliamua kujibidiisha katika nguvu ya imani ya kile ambacho wamekiaminia. Wewe unalo jina la Yesu. Wewe una wokovu umeachiwa kama zawadi. Umepata patanisho la haki. Tumia sasa hiyo haki. Tumia hicho kibali, hiyo rehema ulionayo kuyaingia enzi, kuingia katika enzi ya Mungu, kuingia nyuani mwa Mungu na sifa mkononi mwako. Sifa zinavuta mamlaka ya miujiza kutokea unapomsifu Mungu katika anga la uweza wake, unapomtukuza kwa matendo yake makuu, unapotamka ishara zake na maajabu aliyoyafanya, unapoishi na kuyashangaa kama mwimbaji anasema, Bwana Mungu nashangaa nikitazama jinsi ulivyo. Nyota umeziumba, jua umeliumba, ulimwengu umeumba na vyote vilivyomo, samaki wa baharini, ndege wa angani. Unaanza kutaja, ona ulivyoniumba, umeniwekea kichwa huku, umeniwekea mkono huku. Kwa kweli wewe ni mtaalamu, hakuna mtaalamu kama wewe. Hakika wewe ni Bwana wa maisha yangu. Angalia ninakula, angalia ninatembea, ninafika huku na kule. Hakika wewe ni Mungu, ninakupenda sana. Umenipa akili. Simba hajapewa mamlaka kuwa na akili za namna hii, wala tembo hana akili kama za kwangu. Ila angalia mimi umeniumba kwa namna ya ajabu na ya kushangaza. Kila ninapokuwaza, kila ninapokufikiria, ninashangaa kabisa. Uaminifu wako ni kizazi hata kizazi. Hakika wewe ni Bwana wa maisha yangu. Hakika wewe ni kiongozi wa maisha yangu. Hakika wewe ndiye sitara yangu. Hakika wewe ndiye mlinzi wangu. Umesema kwenye neno lako, umeniwekea ulinzi katika kuta za Yerusalemu. Unataka niwe salama. Angalia usalama wangu. Angalia ninatembea usiku, malaika wako nami. Angalia ninalala kama mfu, lakini Bwana unanilinda. Angalia nimepata fedha kidogo, lakini zimefanya makubwa. Umelinda uchumi wangu. Angalia kibali ulichokiachilia kwenye maisha yangu. Hakika wewe ni mwangalizi, hakika wewe ni mwalimu, hakika wewe ni mtawala, hakika wewe ni Bwana, hakika wewe ni kinga yangu, hakika unateta nao wanaoteta nami, unapigana kwa niaba yangu. Hakika ninakuona hata nikiwa usingizini, ninakuona katika fikra zangu, ninakuona Mfalme. Unapoforce maneno ya namna hiyo, unalitukuza jina lake. Hawezi kukuacha. Hawezi kukuacha. Ni tofauti na mtu anaenda na malalamiko. Ukienda kwa Mungu na malalamiko, unaenda unalia, unaenda na majuto. Wewe na yule anayemsifu Bwana hamwezi kupokea sawa sawa. Kila Nyumbani mwa Bwana, ingia kama Zaburi ya 100 inavyosema, ingia nyumbani mwake na sifa. Enter his gates with thanksgiving. Thanksgiving sio fedha peke yake, sio dhahabu peke yake, ni you stand in awe of him, ni ile ku magnify his name, unavyoliadhimisha jina lake, unavyolitukuza, unalipandisha jina la Bwana juu kuliko chochote unachokifahamu wewe. Ukifika hapo, mamlaka inatibuka. Kila kitu ni kanuni. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa mchana wa leo katika siku hii, kwa hiki tulichokisoma leo, kitibue imani yako ya ndani, kikujenge kisawasawa, ili utakaposimama usisimame tena kama mtu asiyejielewa. Kataa kutojielewa katika jina la Yesu. Usimame kikamilifu. Kataa utumwa wa fikra, ni mbaya mno. Utumwa wa fikra ni mbaya mno. Kataa kuwa mtumwa wa fikra. Wewe siku zote jibidishe kwa Mungu. Ukishatambua neema yake tu, tambua ule wema, neema yake, fadhili zake. Ukishazikiri na unakiri kutoka moyoni, sifa huwa ziko huko. Afu thibitisha hizo sifa zinatamkwa hapa kinywani. Usitamke kinywani kitu ambacho hakipo moyoni. Toa kilichopo huko kwenye moyo, ndani ya utu wako wa ndani. Lete tusikie, lete isikike, kiri jina lake hadharani. Ukishafanya hivyo, kiri ile neema yake, nayo itakuangazia. Haleluya. Waefeso 2, Efeso sura ya pili mstari ule wa 8, Waefeso sura ya pili mstari wa 8 anasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haitokani na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Haleluya. Ni kipawa cha Mungu. Kikumbatie hicho kipawa, kimevishwa nguvu ya wakati, time. Kimevishwa nguvu ya fursa, chance, bahati. Time and chance. Time and chance happens for them all. Muda, yani ule wakati na bahati huwatokea kwa ajili ya wote. Lakini matumizi ya hiyo muda na wakati na bahati na matokeo yake yatatokana na kila mmoja jinsi gani atajibidisha kwa kutambua uthamani wa muda. Hivyo basi tuendelee kuharakisha, kwa maana wakati umefika, umekaribia ukomo. Yesu alisema kwenye Mathayo ile 6, anasema inatupasa kufanya kazi kwa bidii. I must do the work of he who sent me while it is day, for the night comes when no man shall be able to work. Inatupasa kufanya kazi maadamu bado ni mchana, maana usiku unakuja ambapo hakuna atakayeweza kufanya kazi. Tumia muda vizuri, Bwana atakuwezesha ukiwa unatambua kwamba ni kipawa cha Mungu. Anaendelea anasema mstari wa 9, ile Efeso 2 mstari wa tumeanza wa 8 tunaenda wa 9. Wala si kwa matendo, mtu yeyote asije akajisifu. Usijisifie matendo yako, usijisifie kujibidisha kwako kwa kawaida. Tambua kwamba kuna neema imekupa nguvu ya kutenda hicho unachokitenda. Kwa hiyo isifie neema ya Mungu. Ndio maana hili mstari. Isifie neema ya Mungu. Usisifie matendo uliyoyafanya. Sawa sawa kanisa. Sifia neema ya Mungu. Sifia wema wake. Ndio nikasema mtukuze. Mwambie umenipa uhai, umeniponya, umenipa chakula. Sifia. Nimemwombea mtu amepona. Usisifie muujiza, sifia Mungu mtenda miujiza. Mpe yeye utukufu. Usiutazame ugonjwa kama mlango wa wewe kupandishwa daraja la kitumishi. Miujiza ipo kwa ajili ya watu waamini. Mfanye mtu aamini, akishaamini aingie katika zao la waliookolewa kwa neema ya Mungu, na aitumainie hiyo neema na sio miujiza.
Mwisho wa miujiza ni mtu akishaamini, akivushwa kama muamini, amezaliwa mara ya pili. Hahitaji muujiza huyo, anahitaji neno, anahitaji chakula, akue, akomae. Hahitaji kupangwa mistari kila siku, aombewe, aombewe, aombewe. No, akisha amini akapokea nguvu za Mungu mwenyewe, neno lazima liwe halisi kwenye maisha yake. Likiwa halisi, maana yake ni kwamba atajazwa Roho Mtakatifu automatic. Akijaa Roho Mtakatifu, hasira ya Bwana itakuwa juu yake, upendo wa Bwana utakuwa juu yake, atakuwa na mamlaka ya kufunction. Huyo mtu anatakiwa aruhusiwe naye akazae matunda. Kwa hiyo usisifie matendo wala usijisifie kwa kuwa pepo zinakutii. Mtukuze Bwana, jisifie kwa kuwa jina lako limeandikwa mbinguni. Usijisifie miujiza. Usijisifie sababu unawaita watu wanakuja. Jisifie kwamba jina lako limeandikwa mbinguni. Ukifika hiyo level, wewe ni believer, strong believer. Anaendelea mstari wa 10. Maana tu kazi yake. Maana sisi tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu. Sisi ni kazi yake. Yaani alichokifanya, yaani zao, matokeo ya ile kazi ndio sisi. Paulo anatuambia hapa. Sisi tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu. Kuumbwa katika Yesu, yaani kazi aliyoifanya msalabani ndio ilisababisha sisi tukawepo. Maana yake hatukupaswa kuwepo, lakini kazi aliyoianzisha akaifanya ya nguvu ya msalaba, ule ukombozi umesababisha sisi tumekuwepo. Mpigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Anaendelea sema tutende matendo mema. Yaani sisi ni wa kutenda mema tu, ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Jifunze kutenda matendo mema. Nilisema neno hili tulisikia mchana wa leo na siku ya leo, na naamini limebadilisha maisha yako. Ondokana kabisa na utumwa wa fikra, mental slavery. Tumekuwa tunapambana sana, na kuna series ya masomo itakuja juu ya to emancipate ourselves from mental slavery, utumwa wa kifikra, kukomesha utumwa wa kifikra. Kama ambavyo utumwa wa kifikra ndio umesababisha bara letu la Afrika kuwa hivi, ndio umesababisha watu weusi tuwe na mitazamo ya namna hii, basi hata katika utu wa ndani, maisha yetu ya kiroho ya imani, kuna utumwa wa kifikra zisizofaa. Wewe ulishaokolewa, lakini watu bado wanaishi wakisubiri kutajiwa tajiwa vitu. Watu bado wanaishi kama watumwa. Watu wanaishi, ni ajabu, mtu anaishi anatafuta asikie nabii, unabii anaambiwa nini siku ya leo. Neno lilishakwambia nini unatakiwa kufanya. Mbona hujaanza kwenye neno? Anataka asikie nabii anamwambia nini. Unabii ni mzuri, lakini uje kwa wakati. Usiinuke hapo unasema natamani nisikie nabii ananiambia nini. Sema natamani nisikie neno la Mungu linasema nini juu ya maisha yangu. Maana tayari kila kitu kiko hapo. Hata nabii atakachokuambia, pima kwenye neno. Kama akiendi na neno, hilo sio neno la Mungu. Ndio ule uongo uliopakwa rangi ya ukweli ambao unatakiwa wewe kwa akili za rohoni uweze kuchanganua, ujue huu ni uongo umepakwa rangi ya kweli, lakini ni uongo. Ni ajabu sana, watu wanataka wasikie, wanatamani nisikie ananiambia nini. Kwa nini usiseme nisikie neno la Mungu linasema nini? Kwa nini usiseme Bwana leo una neno gani na mimi? Kwa nini usimwambie Bwana na tuketi tuzungumze? Amesema njooni tusemezane. Mbona huendi ukasemezane na Bwana? Fikra za utumwa. Emancipate yourself from mental slavery. Ondokana, jitenge na fikra za utumwa, za ufahamu, za kichwani. Fikra zimetekwa, unawaza mambo ambayo yalishaondoka, wewe bado umeyaweka kichwani. Ulishawekwa huru, bado unaishi kama mtumwa. Umetajirishwa, lakini watumishi wako wanaenjoy kuliko wewe tajiri. Punda ni wa kwako, wewe ndio unamvuta, alafu mtumishi amepanda punda. Wewe umeshapotea. Kaa macho. Think twice.
Mwambie jirani yako, think twice. Na ndio message ya leo, think twice. Fikiri mara mbili. Think twice. Ili usije ukaangukia kwenye zile nyakati zilizo mbaya ukasema sina furaha katika hili. Shindwa mwenyewe, lakini usiseme hakuna Mungu. Mungu yupo, miujiza yake ipo, anatenda kazi, anaokoa watu, na wewe ni mmoja wapo. Amua siku ya leo kubadilika, na Bwana atuwezeshe katika jina la Yesu. Fanye jambo jipya maishani mwetu, atufanye jinsi vile atakavyo, aturejeshe kwenye asili ya zone ya wakati na bahati, aturejeshe kwenye asili, kwenye mazingira, ile zone ya wakati, time, yani ile season, majira yako na bahati zake ama opportunity, kama tulivyosoma kwenye Mhubiri 9:11, ili tuondokane na fikra za kiutumwa wakati sisi tayari ni watawala. Wewe umeamua kuwa mtawala, fikiri kama mtawala, waza kama mtawala, ishi kama mtawala, achana na utumwa. Unao malaika wanasubiri uwape amri, wako pale kwa facts mbili. Huwa nawaambia kila siku, malaika wapo kwa kazi mbili tu. Ya kwanza ni ulinzi, kukuwekea wewe ulinzi na usalama wako. Ya pili, wapo kutekeleza, kupeleka unapowatuma. Unapowatuma basi wao wanatekeleza yale unayoyafanya, na ni hao hao ndio wanapeleka dua zako na sala zako, na wanahusika kuleta majawabu. Ndio kazi zao. Kwa hiyo usipofungua hicho kinywa kuwatuma, usipotamka neno, usipoliishi hilo neno, usipokaa katika mazingira ya neno la Mungu kwa uwazi na ukweli, usafi wa ndani, hauwatumii. Ni malaika ambao wako dormant. Sasa amua leo na Bwana atafanya kitu kipya. Popote ulipo unaweza ukanyosha mikono kama una uhuru wa kufanya hivyo. Kama huna uhuru huo, basi inamisha tu kichwa chako, funga macho na tuseme maneno haya kwa pamoja ili Bwana atubadilishe. Sema, ee Bwana Yesu, ninakupenda sana. Ninakushukuru kwa wema wako. Ninakushukuru kwa pendo lako. Ninakushukuru kwa wokovu wako ulioanzisha. Mchana wa leo nimelisikia neno lako. Katika siku hii tumekumbushwa juu ya kuwaza mara mbili. Think twice, kuwaza mara mbili. Nami nimetambua kwamba unanikumbusha niwe makini katika safari hii ya wokovu, katika safari hii ya imani. Hivyo Bwana, ninakuomba unirudishe tena katika mazingira hayo ya kulindwa, katika mazingira ya uwanda wa muda na bahati, kwa maana ya fursa, kunitizamia mimi na kunitumikia na kunihudumia, ili makusudi yako yakatimizwe kwa ajili ya maisha yangu, ili makusudi yako yakatimizwe kwa ajili ya maisha yangu. Katika utukufu wako mambo yote yanawezekana. Tumeona katika neno lako, tumekumbushwa kwenye neno lako, na tumejiona sisi tunapaswa kuwa katika nafasi gani. Tumejiona msingi tuliojengwa wa imani yetu. Tumejua na tumekumbushwa namna vema ya kusimama katika zamu yetu kwa bidii, kwa maombi, kwa kusoma neno, kwa kujibidiisha, kwa kutafakari mchana na usiku, kwa kulala kwa maana ya mwili, lakini fahamu zetu zikiwa zinawaza mambo ya juu, kwa kufikiri mambo ya juu na sio ya chini. Hivyo Bwana, katika siku ya leo hii tunaita Bwana, neema yako iturejeshe katika jina la Yesu. Neema yako iturejeshe katika msingi wa fungamano na pendo lako wewe Mungu uketie mahali pa juu. Neema yako iturejeshe katika fungamano la mwito mwema uliouanzisha katika jina la Yesu. Ile safari ya utumishi, ile safari ya imani, safari ya mwito wetu na safari ya matendo yetu ikaambatane na uthibitisho na hakikisho la utendaji kazi kabla ya kazi, likaambatanishwe na uthibitisho na uhakikisho ya uamuzi kabla ya uamuzi. Kabla sijaamua kitu, Kukawe na mchakato wa kupitia, mchakato wa hakikisho katika jina la Yesu, ili nitakachokiamua Roho akawa amekiamua. Nisiamue kwa nguvu zangu, bali niamue sawa sawa na mbingu zinavyotaka. Mchakato wangu wa kuona ukaweke ulinzi, ili kabla sijaona Roho aone, akiona na mimi nione, nikiona anifafanulie, nielewe nilichokiona katika jina la Yesu. Macho yangu ya moyoni yatiwe nuru, anza kutia nuru, nuru yetu ili iweze kuangaza katika jina la Yesu. Macho yetu yatiwe nuru katika jina la Yesu. Ninaomba juu ya fahamu, fahamu zetu zikauishwe, renewing of our minds katika jina la Yesu, ili kuondokana na fikra za kiutumwa, mental slavery mentality katika jina la Yesu, ili kuanzia sasa hakuna tena mtu ambaye ataishi kama mtumwa. Tukajione kama watawala, tukajione kama watu wanaomiliki, tukajione kama watoto wa Mungu, watoto walioitwa katika nuru. Katika jina la Yesu ninavunja, I break every power, ninavunja kila mamlaka, ninavunja kila nguvu ya elimu na ya fikra inayojiinua kinyume na elimu ya Kristo katika jina la Yesu. Ninavunja, ninavunja, ninavunja nguvu yake, navunja nguvu yake, navunja misingi yake katika jina la Yesu. Ninabomoa, ninavunja misingi mibovu, ninavunja mamlaka yake mabaya, ninakemea maongeo yake ya enzi chafu yakatike, yakatike. Kila minyororo iliyofungwa kukandamiza fikra zangu, fikra zangu sahihi, hebu chomoka, kombolewa. Wewe fikra, kombolewa, anza kukombolewa. Wewe fikra, anza kukombolewa katika jina la Yesu. Ewe fikra, anza kuwaza yaliyo juu. Ewe fikra, anza kujiona mtawala katika jina la Yesu. Na kukomboa, na kukomboa, na kuchomoa kwenye ile giza la mawazo. Toka, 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 toka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na kutoa huko kwa mamlaka ya kiungu. Hakuna hata mmoja ambaye utamshikilia tena. Kila wazo ovu halina mamlaka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaomba juu ya sikio, kila habari nitakayoisikia nikawaze mara mbili, nikawaze mara mbili, ili kuithibitisha hiyo taarifa kama inafaa ama haifai. Ndio maana ya kuthink twice, kufikiri mara mbili, ili kuwa na hakika ya maamuzi. Ninasema hakika ya maamuzi, hakika ya maamuzi. Ewe sikio langu la mwilini, ewe sikio la rohoni, nakuja kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nakamata maongeo yako, nakamata misingi yako, nakamata asili yako, nakamata zao lako, nakamata chimbuko lako. Kama wewe ni wa Mungu, basi uwe wa Mungu, na kama sio wa Mungu, natosha huo upagani, natosha hilo giza, natosha huo upofu katika jina la Yesu. Ewe sikio, kuanzia sasa kila utakalosikia likawe la Mungu katika jina la Yesu. Na kukomboa, na kuchomoa, na kutoa kwenye giza. Toka, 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 toka. Usisikie mambo mabaya, achia, toka. Kila taarifa isiyofaa weka mbali, kataa, pigana nayo, usipokee, usisikie, usichukue, kataa, itenge mbali katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninavunja mamlaka ya kusikia vitu vibaya. Ewe mamlaka machafu, huna nguvu. Ili sikio ni la mtoto wa Mungu. Kuanzia sasa ameokolewa, ameokolewa. Ninamvuta, ninamvuta, nakamata, nakamata katika jina la Yesu. Ameokolewa. Hakuna tena kusikia taarifa mbaya. Tumechoshwa na habari mbaya, tumechoshwa na habari za upotevu, na kila wazo linapita katika sikio. Tumefunga milango ya uovu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaomba juu ya uhodari wa miguu, miguu yetu, kama ambavyo neno linavyosema, huhesabu hatua zetu ili miguu yetu isijikwae. Ninaombea juu ya miguu hii katika jina la Yesu.
Tamkia miguu yako, hata kama unanifuatilia kwenye media, usiniangalie tu, ingia katika maombi, ingia katika ukiri, kiri pamoja nami, usinishangae. Hili ni tendo la imani. Tamkia miguu yako, sema: ewe mguu, kuanzia sasa ninabariki hatua zako, ninakuongozea uende katika mambo yanayopasa katika jina la Yesu. Hakuna kukanyaga vitu vibaya, hakuna kukanyaga madawa, hakuna kukanyaga mitego katika jina la Yesu. Nakemea, nakemea, natiisha kila aina ya mamlaka ya vitu vya kutegwa njiani. Wewe mguu, kuanzia sasa na kutamkia uhuru katika jina la Yesu. Hata kama wametega nyoka, hata kama wametega nge, hata kama wametega vitu vibaya, havitakuweza wewe. Wewe mguu umebarikiwa katika jina la Yesu. Wewe umestawishwa. Mungu anahesabu hatua zetu, hakuna baya la kutupata. Tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, hakuna aliye juu yetu katika jina la Yesu. Kila utakapokanyaga pamebarikiwa. Ukipiga hatua moja, Bwana anaibariki. Ukipiga nyingine ni baraka zaidi. Ukipiga ya tatu ni baraka zaidi. Ukipiga ya nne ni baraka zaidi. Kila unapokwenda mguu umebarikiwa na ardhi imebarikiwa na ardhi imekaribiwa, imebarikiwa kila ulichokanyaga. Kanyaga na mamlaka. Anza kukanyaga, anza kukanyaga. Unapokanyaga ndivyo unavyomiliki. Anza kumiliki kila unapokanyaga, anza kupamiliki. Miliki, miliki katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Anza kumiliki katika jina la Yesu. Sema, ninakamata ardhi yote, kila ninapokanyaga ikawe vyangu, vile vilivyo vyema vyote vikawe vyangu, nikafunge visivyofaa katika jina la Yesu. Haleluya. Ombea afya yako ya ndani ya kiroho inayowakilishwa na utu wa nje wa mwili, vitu tunavyokula. Vunja roho za kufisha kwenye vyakula. Wengi wametegwa kwenye vyakula, vinywaji, wengi wametegwa kwenye mavazi, wengi wametegwa kwenye muonekano. Ni vitu vinatutoa, vinatuangamiza, tunaondokana na hatuwazi mara mbili kabla hatujapokea kitu. Tunachukua tu. Ukipewa unachukua tu unakula. Kumbe unajipelekea sumu mwilini, unajiondoa kwenye msingi. Omba Mungu atuwekee ulinzi, akuwekee ulinzi kwenye vyakula ulivyovinunua, ama leo unaenda kufanya shopping, ama unaenda kula kwa ndugu yako, chochote unachokiweka kwenye mwili wako Bwana akakitakasa. Siongelee kuombea chakula ikiwa mezani, ninaombea juu ya wewe uwe na mamlaka juu ya chochote kinachoingia kwenye mwili wako, chochote kinachoingia kwenye mwili wako katika jina la Yesu. Baba Mtakatifu, tunakuja tena mbele zako katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu ninakuja kinyume na kila sumu za kufisha ambazo adui huzitumia akiwa na lengo la kutaka kufisha mwenendo wa maisha yetu ama kupunguza uimara ama urefu wa existence ya uwepo wetu hapa duniani. Ninakuja kinyume na kila mamlaka ambayo ameachilia kwa kupitia vitu vya kufisha, iwe sumu kwenye vyakula ama sumu kwenye maji ama sumu za maneno ama sumu za manuizi, katika namna yoyote, kwa jina la Yesu, mwili huu, mwili wa watoto wako ukawe hekalu takatifu, ikawe pango safi, ikawe jengo lako ambalo wewe unafanya makao na unafanya matuo, makao yako ni katika mwili huo, katika jina la Yesu. Ninakuja kinyume na kausha. Kama kuna yeyote ameshamezeshwa sumu ya namna yoyote, iwe sumu ya kufisha ama sumu ya kufifiza, sumu ya kumsaulisha ama sumu ya kumpoteza, ninatambua kwamba kuna aina nyingi za kufisha, lakini Bwana, wewe ambaye ni Mungu mtenda miujiza na unalipokea neno, neno ulilituma na linafanya kitu, nami nalituma neno katika siku ya leo. Vyovyote tunavyokula, kila kinachoenda kinywani, kila kinachoingia mwilini, kwa maana ya vazi, kwa maana ya viatu, kwa maana ya vyakula ama vinywaji, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ili vyakula vya kimwili ama vyakula vya kiroho, iwe vinywaji vya kimwili ama vinywaji vya kiroho, katika jina la Yesu ninafunga hizo sumu zenu za kufisha, ninafunga mamlaka yenu ya vifo katika jina la Yesu. Mtoto wa nuruni hatapatikana katika giza, wala giza halimuwezi mtoto wa nuruni. Ameokolewa kwa neema.
Wala sio kwa matendo yake. Mtoto wa nuruni anajua mtetezi wake ni Mungu aliye juu. Mtoto wa nuruni anajua Baba yuko enzini anatenda miujiza. Mtoto wa nuruni anajua yeye anasimama kwa kuwa amewekewa ulinzi kuta za Yerusalemu. Mtoto wa mbinguni anajua yeye ameimarishwa kwa ajili ya kazi ya mbinguni kuthibitika hapa duniani. Nakausha, nakausha, nakausha kila sumu, kila uharibifu, nakausha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kauka, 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 ewe sumu, achia, kauka na kuua nguvu yako, na iua nguvu yako katika jina la Yesu. Kila mmoja asimame amshukuru Mungu. Mshukuru Bwana kwa yote aliyoyafanya katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa kuwa umetenda, na siku ya leo tunakushukuru. Anza kumshukuru Bwana popote ulipo, tayari ametenda. Hata ugonjwa uliokuwa nao Bwana ameuondoa. Wewe si mgonjwa tena. Anza kukiri uzima, kiri ushindi, kiri utajiri. Japokuwa unaishi nyumba ya majani ya manyasi, anza kusema mimi ninaishi kwenye mansion. Anza kuliona hilo hekalu, kasri lako. Anza kukiri ukuu wa Mungu. Unatembea kwa miguu, sema ninatembea kwa ndege binafsi. Usiseme gari, ni kitu kidogo. Nenda zaidi, ongeza nguvu ya imani yako. Mshangaze yani shetani mpaka kama alikuwa anacheka aache kucheka. Aseme huyu jamaa anajua anachokisema. Ndivyo inavyotakiwa. Mshangaze, nenda zaidi ya kawaida. Kiri kikubwa zaidi ya hicho. Usiseme nyumba ya kuishi, sema nitajenga mahoteli na watu wataingiza pesa katika majengo yangu katika jina la Yesu. Usiseme naomba pesa, sema nitakopesha na wala sitakopa. Hiyo ndio mamlaka ya kuongoza katika mfalme na uchumi wa kiungu ambao Mungu anatamani kila aliyeamini aurithi na upokee. Sema ninapokea, napokea mamlaka hiyo, napokea nguvu hiyo katika jina la Yesu. Iwe hivyo kwako katika jina la Yesu. Baba, wabariki watoto wako tunapoondoka sasa. Kila aliyepata muda wa kusikia clip hii na video hii, umtendee muujiza, umbarikie, usimwache kama mtumwa, mshangaze, badilisha hatima ya maisha yake kuanzia sasa, umpeleke mahali pa juu, mpe surprise, msurprise katika mwaka huu. Mpeleke out mtoto wako. Mpeleke out, mpeleke out, kamuonyeshe milki za ulimwengu, kamuonyeshe nguvu ya ukuu na uungu ulioweka ndani yake. Mshangaze mtoto wako, mtukuze mwanao, badilisha maisha ya kila mmoja. Tunapoendelea na kazi zetu, tunapoendelea na safari ya maono yetu, tupe amani, tupe pumziko, tupe tumaini jipya, tuzidi kusonga mbele, tukawavute wengi kwako. Neno lako nasema kama nikiinuliwa sana nitawavuta wengi. Tusaidie Bwana kwa bidii ya matendo yetu na kwa kasi, speed na accuracy tulioionyesha, basi wewe ukaje upesi. Tukaseme Maranatha, come Lord Jesus. Maranatha, come Lord Jesus. Maranatha, come Lord Jesus. Speed up your coming. Maranatha, come Lord Jesus. Karibu Yesu Kristo. Asante Bwana kwa sababu unatawala. Tunashukuru. Bariki watoto wako wanapoondoka, wanapoelekea kwenye majukumu yao, na wengine wanapoendelea na kazi zao. Walinde na uwekee ulinzi. Libariki kanisa lako zuri, Mahanaim Church of Tanzania. Wekea ulinzi viongozi wake. Linda washirika na wote wanaoingia katika nyumba hii. Mahali hapa pakawe mahali pazuri pa watu kupokea majibu na majawabu ya maisha yao. Watu wakaje kukulilia wewe hapa na machozi yao yakageuke kuwa furaha isiyo na ukomo. Tunataka mwaka huu ukawe ni mwaka wa kicheko katika uhalisia wa kweli, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mungu akubariki sana, endelea kuimarika. Amen.